Nichukue nafasi hii kwanza kushukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye anatufikisha siku ya leo tarehe 29 mwezi wa 7 2025 nikiwa na afya njema. Nishukuru chama changu, Chama cha Mapinduzi, ambacho kilinipa ridhaa ya kutia nia katika nafasi ya ubunge, na siku ya leo kamati kuu imeridhia kurudisha jina langu kuja kwa wananchi wa wilaya ya Missenyi, viongozi wa Chama cha Mapinduzi kuweza kunichagua ili niwe nishike kijiti cha kuwakilisha Chama cha Mapinduzi katika nafasi ya ubunge. Nichukue nafasi hii kushukuru kamati ya siasa ya mkoa, kamati ya siasa ya wilaya, wote hao walishiriki katika mchakato huu, maana wagombea tulikuwa 18. Kuchakata na kuja kupata wagombea saba tuliotokea, na mimi nikija nasomeka namba moja. Ni jambo la faraja kwangu kwamba kazi niliyoifanya Missenyi, kila aliyeshiriki kwenye vikao ameiona na akaona niendelee kuwa miongoni mwa wabunge watarajiwa. Kwa hiyo nachukua nafasi hii kwa taarifu wananchi wa wilaya ya Missenyi kwamba chama kimerudisha jina langu, na tu si kurudisha tu, kimerudisha ikiwa namba moja. Niombe wanipokee sasa na wenyewe watimize kama vikao vilivyofanya kunileta jina likiwa namba moja kati ya watu saba, niondoke nikiwa na mshindi, nikiwa namba moja tena, ili niweze kutimiza yale ambayo nimeendelea kuyapanga. Ninaongea kwa shida leo kwa sababu ninayo furaha kubwa, kwa sababu sikuamini kama nitarudishwa nikiwa namba moja kati ya wagombea 18 tuliokuwepo, lakini kwa sababu tayari imeshakuwa hivyo, niko tayari kupokea shughuli hii, na mimi si mgeni wa nitafanya nini wilaya ya Missenyi. Nikiwa mwenyekiti wa halmashauri, tumeanzisha miradi mingi na hasa ya kiuchumi, maana hatua tuliyokwisha piga halmashauri sisi tulishaanza kutengeneza uchumi wa mtu mmoja mmoja na uchumi wa familia, na kila mwana Missenyi aweze kupata shughuli za kiuchumi. Hii ni pamoja na kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, ambaye kwa kipindi hiki kwetu sisi Missenyi hahitaji kuja kutafuta kura. Wananchi walisharidhia kwamba huyu kwetu ni chaguo namba moja. Hii ni baada ya kutuletea fedha za miradi mingi sana kuliko awamu yoyote iliyowahi kutokea. Ndio maana sasa hivi hatuzungumzi kujenga vyumba vya madarasa, vipo vya kutosha, nyumba za walimu, sekondari, msingi, afya. Amefanya kazi kubwa. Ndio maana sisi kupitia mapato ya ndani pamoja na kufanya hizo kazi, lakini tumejikita kwamba sasa tunashughulikia uchumi wa mtu binafsi. Kwa hiyo hiyo ndio ajenda kubwa ambayo ninayo ya kutengeneza wanamisenyi katika kuongezea kipato cha mtu mmoja mmoja na cha familia. Wananchi kunirudisha madarakani ni katika hatua ya ubunge, maanake wanaenda kupata fursa za kupata fedha za serikali kuu, fedha za wahisani, fedha za wadau mbalimbali na kuzileta Missenyi kuongeza nguvu ya uchumi wa wanamisenyi. Wanamisenyi wakinichagua kuwa mbunge hawatajuta, bali watasema tulichelewa wapi, kwa sababu ninachokwenda kukifanya nakifahamu, miradi iliko naifahamu, na nina uchungu wa kufanya miradi hiyo. Mimi siendi kukaa Dodoma wala kujenga magorofa au maeneo yoyote. Mimi nakuja kuchukua nafasi hii kuijenga Missenyi. Missenyi yetu nina uzoefu nayo, ninajua tufanye nini. Mimi sitaenda kuulizwa utatufanyia nini, ila mimi najua kila sehemu nipeleke nini na wananchi wanalikubali bila hata kuuliza.